Kucheza group stage ya Champions League ya Africa 1988. Ndio klabu ya kwanza kucheza klabu bingwa Afrika unofficial, Dar es Salaam Young Africans. Ndio klabu ya kwanza kucheza quarter finals za African Club Champions. Sisi ndio klabu kubwa zaidi yenye washabiki wengi na ndio klabu yenye makombe mengi. Narudia, sio tu ya Tanzania, makombe ya jumla, achana Tanzania bara. Total trophies tumezizidi vilabu vyote. Yaani ukiplus makombe ya klabu nyingine zote hayafikii idadi ya makombe walionayo Yanga. Kwa hiyo sisi kwa kifupi ndio champions of all time wa Tanzania. Champions of all time wa nchi hii na East Africa. So tunakwenda kwenye hii mechi baada ya kukosa Champions League ya mwaka jana, tukiwaambia bingwa amerejea. Slogan yetu, bingwa amerejea, mabingwa wamerudi, mabingwa utakavyo. The returns of champions. The return of champions. The return of champions. Yes. Kurejea kwa mabingwa, kurudi kwa mabingwa kwa kishindo. Haturudi tu hivi hivi. Tunataka sio tu tuvuke group stage, lakini twende mbali zaidi. Target ya Yanga msimu huu ya kwanza ni kutetea ubingwa wetu tuliopoteza kwa miaka 4. Ule ni ubingwa wetu, yani chakula chetu, mali yetu. Tuna trophies 27 za ligi kuu, si ndio mzee? Yeah. Kwa lazima twende kurejesha ubingwa wetu. Sisi ndo home of champions. Kushinda ubingwa FA, kuvuka group stage, sio kufikia, kuvuka. Unajua kuna kufikia group stage, sisi tunataka kuvuka group stage. Kufikia, no doubt about it. Kuvuka group stage, lakini na kushinda ngao ya jamii pamoja na Mapinduzi Cup. Hatuachi kikombe hata kimoja. Malengo yetu ni makubwa kwa sababu ya ukubwa wa klabu ya Yanga. Yanga sio klabu ya kulalamika lalamika. Yanga ni klabu kubwa inayotakiwa ishinde kila taji linaloshindaniwa nchi hii. Hatupaswi kulalamika, tunapaswa kwenda kama giant. Tunapaswa kwenda kupambania klabu yetu. Wote wana Yanga tushirikiane. Kwanza kuwafunga wa Nigeria Jumapili. The return of champions. Sisi ndio mabingwa, twendeni pale tukashirikiane. Jukumu la uwanjani tumwachie Nabil na wachezaji wake. Majukumu mengine ya maandalizi ya nje ya uwanja tuachie uongozi. Sisi washabiki tunapaswa kwenda pale kushangilia dakika zote. Kesho Mungu akinijalia, nitakutana na vikundi vyote vya hamasa vya Yanga kuhakikisha kwamba hatukai kimya uwanjani pale. Hatwendi kama picnic, tunakwenda pale kushangilia, tunakwenda pale kuhanikiza. Hatwendi uwanjani tukakaa hivi. Hata tutaelekezana namna ambavyo tunatakiwa tuhamasishane wote, tushangilie, tuhanikize, wachezaji wetu wapate spirit ya kupambania jezi ya champion of huyu lazima aongezewe ari, na hii inategemea nguvu ya washabiki. Najua Nilikuwa naona gere sana kuona hawa wenzangu kazi yao ni ndogo, walikuwa na push kidogo tu watu wanajaa. Mimi kidogo nilikuwa natumia msuli sana. Tumia msuli kweli kweli wakati mwingine. Bwana naonea gere. Kwa hiyo sina kazi kubwa hapa. Hapa ni kuwakumbusha tu. Hapa kazi sio kubwa sana. The return of champions, hii ndiyo slogan tutakayokwenda nayo. Na niwahakikishie wanahabari wenzangu, hatuingii kinyonge. Jamaa mmoja kaandika juzi kwamba Yanga wanafanya sherehe kubwa akiwa imefungwa kwenye mechi ya siku ya Mwananchi. Kiufundi imemsaidia sana mwalimu, pengine kuliko hata kama tungeshinda kwa margin kubwa mechi ile. Kujua hapa kumbe kuna hiki kuna hiki, imemsaidia sana mwalimu. Na nakuhakikishieni Jumapili mtaiona Yanga tofauti. Acheni na hizi habari za porojo zilizoandikwa na mitandao, anasema Yanga inadaiwa ndio maana wamezuia wachezaji wa hii akili ya wapi mnaipata Watanzania?
Wachezaji wamezuiwa.
Hivi kama CAF wengesema Yanga inadaiwa ndio maana imezuia wachezaji watatu, kwa nini zuia wachezaji watatu sasa? Singezuia usajili wote. Hii akili tunakuwa wakati mwingine wote tunafikiria kwa kutumia nini? Yaani inawezaje waseme Yanga ina wachezaji watatu wanazuiwa kucheza kwa sababu Yanga inadaiwa? Kwa nini wasizuie wachezaji wote tuliowasajili msimu huu? Wangezuia tu usajili wetu. Na sisi tujiongeze. Wakati mwingine watu wakiandika mnajiongeza, unasema 1 + 1 inakuwa nini? 2, sio? Haiwezi kuwa 1 + 1 iwe 300. Kwa hiyo niwahakikishie hakuna swala la kudaiwa. Hii yote ni katika kututoa kwenye reli. Bahati mbaya tuko vizuri na tuko tayari. Huko mitandaoni wachezaji wako tayari uwanjani na hawa viongozi hawa wako tayari kwa ajili ya maandalizi. Yanga haiwezi kuwa kinyonge abadan. Tutakwenda kushinda mchezo huu inshallah. Tutakwenda kupambania jezi ya Yanga, tutakwenda kupambania Tanzania. Porojo, hekaya, hadithi zitamalizika Jumapili tutakapopata ushindi mzuri. Narudia, target sio kufikia group stage, kuvuka. Yes, sisi ndio wa kwanza kucheza klabu bingwa Afrika robo finali. Jamaa juzi alikuwa namwambia kitu alikuwa hajawahi kujua. Nikamwambia Yanga ilicheza na Asante Kotoko kwenye quarter finals. Asante Kotoko kweli? Asante Kotoko kweli akina Mensa. Mechi zimepigwa tatu. Dar es Salaam ikapigwa Ghana, Kumasi. Mechi ya tatu ikarudiwa Ethiopia. Zote ngoma draw bila bila. Kurudiwa Ethiopia, mechi ikaisha bila bila. Referee akasema hapa bidi turushe shilingi. Wakati ule hakuna sheria ya penalty. Shilingi shilingi apatikane mshindi. Bahati mbaya inasemekana kapteni wetu wakati inarushwa ile shilingi, marehemu Abraham Juma alikuwa amegeuka pembeni. Kwa hiyo wale wa Ghana exposure alikuwa naye, akaanza kushangilia kabla hata hajajua ile shilingi imeshinda kwetu au kwao. Yaani uione ukubwa wa klabu ya Yanga. Usizungumzie Yanga kama unazungumzia kitu cha mtaani hivi. Hiyo nakwambia 70s. 71 si huko 69 huko Yanga shafa mambo makubwa hayo. Naizungumzia leo mtu anakaa na tamba kweli kweli. Sisi tumefanya hivyo 70s. Kwa kurushiwa shilingi. Sio mechi ya kawaida. Piga piga shilingi, tumeshinda. Wagana kushangilia na ule refa masikio yangu sema yalla umeshinda. Ta shilingi yenyewe haijaangaliwa. Usizungumzie Yanga, unazungumzia kitu cha ajabu sana. Na hivi la mwisho mimi najiona mwenye bahati. Jana nilisema labda kuna historia nzuri na wa Nigeria na familia yangu. Baba yangu alicheza hapa mechi ya Yanga na Enugu Rangers.
Na babangu mkubwa Sande na Kitwana. Kule walitoka draw bila bila. Enugu Rangers, Surulere Stadium. Kuna uwanja wao mkubwa unaitwa Surulere Stadium, Lagos. Mechi ya marudiano hapa 1-1. Walikuwa goalkeeper anaitwa Emmanuel Okala wale Enugu Rangers, star mkubwa alikuwa. Walipata goli wa Nigeria, Kitwana Manara akasawazisha. Tukatolewa kwa goli la ugenini 1975. Bado hapa hata Kaniki hajaja duniani bado. 1975 ushazaliwa? Haya basi sawa. Miaka mingapi hiyo sasa hivi? 47 karibu, sio 46. Hapa draw tukatolewa. Na ndio ilikuwa mechi ya mwisho rasmi ya Champions League ambao babangu alichezea Yanga. Na mimi rasmi mechi ya kwanza nikiwa msemaji wa Yanga naenda kucheza na Nigeria. Unaiona hiyo connection? Unaelewa wewe? Huyo ndio Mungu eh? Asanteni sana na washukuru sana. Kama kutakuwa na maswali au kama kuna jambo nimelisahau, my brother atalitolea maelezo. Asanteni sana.
Haya jamani, nashukuru sana. Haji ume cross maeneo yote. Sasa kama kuna maswali mawili matatu ili tuweze kumaliza kwa sababu unajua bana
Kawai kuswali eh?
muda. Karibuni waandishi kama mna maswali. Nadhani zile nani zote tumeziclear, sio? Una swali. Karibu.